ShokaLaMiujiza. Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kilichokuwa upande wa magharibi, kulipata kuwepo na kijana mmoja. Kijana huyo aliitwa Msakatonge. Aliitwa Msakatonge kwa sababu hakubeza kufanya shughuli ya aina yoyote. Alifanya hivyo ili kuweza kujipatia riziki yake ya halali. Msakatonge aliishi katika nyumba ndogo ya kidhariri, lakini jirani yake Mzee Madevu, yeye aliishi katika nyumba ya kifahari, na kila mara Mzee Madevu alimbeza sana Msakatonge. Kijana, una bahati mbaya sana kupakana na mimi. Kuna siku moja utakuja kuamka asubuhi ukute kibanda chako hakipo hapa. Kibanda chako hiki nakiona sawa na jiko langu. We Msakatonge, hebu nikuulize swali kidogo. Umekosa sehemu ya kujenga kote huko mpaka ujenge jirani yangu? Ha? Hauna wazimu wewe? Mzee Madevu, usiwe mkali namna hii. Kumbuka hata maskini naye ana haki ya kuishi. Na kumbuka dunia haijaumbiwa matajiri peke yake. Kama watu wote wangekuwa matajiri dunia hii, je, wewe Mzee Madevu, nani angekusaidia katika kubeba mizigo yako? Nani angekusaidia katika kulima mashamba yako? Kwa hiyo binadamu sote ni sawa na inafaa kuishi sote kwa kutegemeana. Mzee Madevu, usiwe hivyo. Unajaribu kunikosha mimi kwa maneno mazuri? Eti tuishi kwa kutegemeana. Dhubutu! Nani kakwambia maskini anamtegemea tajiri na tajiri anamtegemea maskini? Nitokee hapa upesi, nenda huko kafanye kazi zako. Maneno ya Mzee Madevu kwa Msakatonge hayakumvunja kabisa moyo Msakatonge. Yeye aliamka asubuhi kila uchao na kwenda huko porini kutafuta magogo ya miti kisha kuyapasua kuni. Oh, kazi ya leo ilikuwa nzito kweli, lakini sasa nimeikamilisha. Si haba. Nakumbuka maneno ya shangazi yangu aliwahi kuniambia kuwa mtafutaji siku zote hachoki, na siku moja naamini nitapata. Kwa hiyo niendelee kufanya bidii kubwa katika kuipenda shughuli yangu, lakini pia niendelee kutafuta kuni ambazo wanazipenda wateja wangu, na hakika nitaweza kufika mbali. Najifurahisha mwenyewe, najiona kama milionea wa kesho. Nadhani itakuwa siku moja. E Mungu nisaidie. Msakatonge alizidi kuweka bidii kubwa sana katika utafutaji wake wa kuni. Na baada ya kuwa amezipata kuni nyingi, alizipeleka nyumbani kwake kisha kuzitafutia wateja. Haya wateja wangu wa kuni, karibuni sana, karibuni sana. Wale wateja wangu wa kuni, ni mimi Msakatonge. Tayari sasa nimewaletea mzigo maridadi kabisa. Wateja wangu wa kuni, wale wateja wangu wa kuni, karibuni sana kwa Msakatonge. Mzigo wa leo mzuri sana. Wateja wangu wa kuni. Kujinadi kote kwa sauti ya juu, nikajua labda umeleta mizigo mingi. Kuni kidogo tu hizi. Ah, Msakatonge, lini utaweza kuwa tajiri? Ndio maana nakwambia sahau kuwa tajiri. Utajiri tuachie sisi magwiji wa mjini. Ah, kuni zako zote hizi nitazinunua mwenyewe. Nitakupa senti 50, bila shaka itakutosha hiyo. Mzee Madevu, hiyo iko chini sana. Kila mzigo mmoja nilikuwa nauza senti 200, ambazo kwa mizigo mitatu sawa na senti 600. Tafadhali niongezee kidogo. Senti 50 ni pesa kidogo sana mzee. Msakatonge alipokea pesa ile bila hiari yake kutoka kwa Mzee Madevu kwa kununua kuni zile kwa ujira mdogo. Siku moja Msakatonge aliamka asubuhi na mapema kwenda huko msituni kwenda kutafuta kuni. Alitoka nyumbani kwake upesi upesi na kuelekea huko msituni. Na zamu hii alienda kule ambapo kulikuweko na ukingo wa maji, kwa sababu kule kulisemekana kuwa kulikuweko na magogo mengi ambayo yalikuwa hayana mwenyewe. Lo, hii ya leo bahati kweli! Nimehangaika kwa muda mrefu nikitafuta magogo ya namna hii, leo nimeyapata. Hakika siamini. Nitajitahidi kuyakata kwa ufanisi wangu mkubwa na kwa uhodari nilokuwa nao, ili nijitahidi kupata kuni nyingi za kutosha. Bila shaka litakuwa jambo la kufurahisha hili kwangu. Sasa nianze kazi. Msakatonge alijaribu kutumia uhodari wake wote na ufundi wake wote katika upasuaji wa magogo, lakini cha ajabu magogo yale yalikuwa magumu kweli kweli. Kwa kuwa shoka lake lilikuwa limenolewa vilivyo na lilikuwa na makali, lakini halikuthubutu kukata hata sehemu ya gogo lile. Angali akiendelea kupasua gogo lile Msakatonge, mara ghafla shoka lake lilimponyoka mikononi na kwenda huko kusikojulikana. Hakika alihamaki sana kuona shoka likiondoka lenyewe. Muujiza gani umeniweza kunipata mimi? Shoka langu nalolitegemea kwa kila kitu sasa limeondoka. Nitaishije mimi jamani? Sina kazi nyingine nilokuwa nayo zaidi ya upasuaji wa kuni. Nitaishije mimi jamani? Nitaishije? Shoka langu ndo kila kitu kwangu. Wakati Msakatonge akiendelea kulalamika kwa huzuni aliokuwa nao baada ya kulipoteza shoka lake, mara ghafla alikuja binadamu ambaye hakumtegemea.
Msakatonge, usiniogope wala usihuzunike kwa kupoteza shoka lako. Najua vyema kuwa wewe ndio fukara kushinda mafukara wote kijijini kwenu, sio? Lakini unabidia utafutaji. Na leo nataka nikupe zawadi za aina mbili. Moja, jitazame sasa mavazi yako, waonekanaje? Mzuri sana, sio? Lakini haitoshi. Leo nataka nikuoneshe zawadi nyingine. Ninayo mashoka mawili hapa. Bila shaka huwezi kufahamu ni shoka gani la kwako. Lipo shoka la fedha na shoka la dhahabu. Yote ni mashoka ya gharama sana na ya ghali sana. Utaweza kuyauza na kuweza kujipatia fedha nyingi sana. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kukufikia kwa utajiri hapa kijijini.
Bwana yule alienda zake huko kusikojulikana. Msakatonge alibaki katika butwaha kubwa akijiuliza, mashoka haya ni yake kweli ama ni ya mtu mwingine? Lakini hakika mashoka ilikuwa ni mali halali ya Msakatonge. Msakatonge hakusubiri furaha iweze kumpoa, bali alikimbia upesi na kwenda kwa mfalme wa nchi ile. Mfalme aliweza kumpatia fedha nyingi sana zilizomfanya Msakatonge kuweza kujenga nyumba kubwa ya kifahari. Hakika mtafutaji hachoki. Sasa mimi Msakatonge namiliki jumba kubwa namna hii. Hakika ni jambo ambalo sikulitaraji katika maisha yangu. Sasa mimi ni tajiri. Mzee Madevu jicho lilimkodoka kama mvuvi alokosa samaki, huku akitafakari namna gani huyu kijana ameweza kupata fedha nyingi. Nyumba ya Mzee Madevu haikuonekana ya thamani tena kama ilivyokuwa mwanzo, bali nyumba ya Msakatonge ndiyo ilionekana maridadi kushinda nyumba zote za pale kijijini. Nimejutia maneno yangu mabaya kwa kijana huyu Msakatonge. Sidhani kama atanisamehe, lakini nitajitahidi kumwomba msamaha kwa namna yoyote. Na nimejifunza kuwa bahati ya mtu kama usilalie mlango wazi. Msakatonge alimsamehe Mzee Madevu kwa maneno yake mabaya aliyokuwa akimtoka mwanzo, na Mzee Madevu Akabaki kuwa mtumishi wa msakatonge. Na hadithi yangu imekomea hapa.